Ni maonyesho ya 50 ya Sabasaba yanayoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini. Channel 10 kama kawaida yetu tuko ndani ya viwanja hivi kwa ajili ya kukuletea ama kuzungumza na wadau mbalimbali, wawekezaji, taasisi mbalimbali za serikali pamoja na zile binafsi. Kwa muda huu ambao nazungumza na wewe mtazamaji wetu, niko ndani ya banda la TAZARA. Hii ni mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia, na hapa ninazungumza na meneja mkuu wa TAZARA Tanzania ambaye ataenda kutueleza ushiriki wao katika maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2026, lakini kile ambacho anatamani Watanzania wajue kuhusiana na swala zima la utendaji wa TAZARA. Karibu sana.
Asanteni sana, karibuni sana TAZARA. It's a coincidence kwamba tunaadhimisha miaka 50 ya maonyesho ya Sabasaba, lakini tarehe 14 Julai tunaadhimisha vile vile miaka 50, nusu karne ya TAZARA. Sasa TAZARA ina miaka 50 leo. Kikubwa ambacho tungependa watu wakielewe ni kwamba TAZARA imepita miongo mingi toka mwaka 76 ilipoanza mpaka leo hii miaka 50. TAZARA ilianza mostly kama inavyoitwa reli ya uhuru ili kusaidia kukamilisha ukombozi wa nchi za Afrika, mostly kusini mwa Afrika, na kuepukana na apartheid. Na bahati mbaya sana Zambia kama Tanzania tulikuwa ni frontline states, nchi ambazo ziko mstari wa mbele kusaidia ukombozi kusini mwa Afrika, na njia pekee ya Zambia kusafirisha mizigo yake ilibakia kuwa Durban. Sasa 1965 Ian Smith wa Rhodesia alipotangaza uhuru UDI, akakata korido ambayo Zambia angeweza kutumia kwenda, akawa hana sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, babu wa taifa wa Tanzania, na Dr. Kenneth Kaunda wakatafuta njia ambayo ingeweza kuwezesha kufungua shoroba kwa ajili ya mizigo ya Zambia. Attempt ilikuwa Ulaya na Marekani, lakini mapokeo hayakuwa mazuri. Bahati serikali ya watu wa China ikatusaidia kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni makubaliano ya Tanzania na Zambia yanakuonyesha urafiki uliokuwepo, yanaonyesha ushirikiano, yanaonyesha commitment, lakini yanaonyesha ni namna gani serikali ya China ilikuja kusupport serikali ya Tanzania na Zambia kuepukana na adha ambayo ingepatikana kutokana na kusaidia ukombozi, kwa sababu waliotuzunguka wote walikuwa tofauti na sisi, kwa sababu tulikuwa tuna support kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kiondoe. Sasa swala la ukombozi lilikamilika, nchi zote zikakombolewa, lakini leo hii TAZARA inatakiwa ifanye biashara, na tumemaliza miaka 50, nusu karne ya kwanza mpaka hapa tulipofika leo. Hatuwezi kuendelea na mikakati ile ile iliyokuwepo zamani, wakati aim ilikuwa ni kufacilitate ukombozi na masuala ya kisiasa. Sasa TAZARA inaingia kwenye muongo mwingine wa pili ambao utakuwa ni muongo wa kiuchumi, ili iweze kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi zetu hizi mbili, Tanzania na Zambia, vile vile kuchangia uchumi wa nchi nyingine ambazo TAZARA inaweza kufika. Geji ya TAZARA ukubwa wake unafanana na reli zote za nchi za SADC. Kwa hiyo unaweza ukatoa treni Dar es Salaam mpaka Durban. Kinachoendelea sasa, mwaka 2025 mwezi Septemba, TAZARA iliingia makubaliano na kampuni ya CCECC ya China, na serikali ya Tanzania na Zambia zilisign kitu kinaitwa Host Government Agreement na serikali ya China kuonyesha namna gani huu mradi utatekelezwa. Kwa hiyo tupo katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa TAZARA ambao utachukua miaka 3 ya ujenzi. Ujenzi ukikamilika, mwekezaji mpya anayekuja ambaye atarani treni za mizigo atakuja na injini mpya za kisasa zenye uwezo mkubwa.
Na mabehewa mapya ya kisasa yenye uwezo mkubwa, kitu ambacho kitaongeza ukubwa wa mzigo kutoka tani 1000 kwa treni mpaka tani 1800. Mradi huu utakapotekelezwa, tunategemea utapunguza muda wa kusafirisha mzigo kutoka zaidi ya siku 30 mpaka kufika destination mpaka chini ya siku 7, kitu ambacho itakuwa ni mafanikio makubwa sana. Lakini kwa kufanya hivyo, kwa sababu ukishaweza kupunguza muda wa safari, ukaweza kubeba mzigo mkubwa kwa resources zile zile, gharama inashuka. Kwa tuna mategemeo makubwa sana gharama za usafirishaji zitashuka kwa zaidi ya asilimia 30.
Mtazamaji, ni meneja mkuu wa TAZARA Tanzania ambaye ameeleza mengi. Ameeleza ushiriki wao kama TAZARA katika maonesho haya 50 ya Sabasaba, lakini pia ameeleza yale ambayo yamefanyika ndani ya kipindi cha miaka 50 ya TAZARA. Unataka kufahamu mengi kuhusiana na TAZARA? Fika katika banda lao, wako ndani ya maonesho haya ya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, ambapo utakutana na wataalamu mbalimbali ambao wako ndani ya banda hili, watakueleza mengi. Hii ni Sabasaba Special. Mimi ni Kisa Mwaipiana. Asante.